Karibu kwa matangazo yetu ya Kiswahili. Mimi ni Daudi katika studio za Imulenga Mateka TV. Tunawakaribisha kutoka kila mahali pembe za dunia kwa lugha ya Kiswahili. Idadi ya Wanyamulenge waliouawa katika mauaji ya kimbali yanatekelezwa huko nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kivu Kusini, kuna uwezekano mkubwa wa idadi ya watu waliouawa kupanda. Karibu kwenye dira yetu ya habari za Kiswahili. Leo tutaangazia habari za huko Minembwe, mahali panatekelezwa mauaji ya kimbali na jeshi la kitaifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Tarehe ya mwezi huyu wa tisa, tarehe ya pili mwaka wa 2020, wanayemlinda Jenerali Muhima wamemuua mwanapolisi kutoka kabila ya Wanyamulenge. Hivi leo inasemekana Jenerali Muhima ametoroka na kwenda katika vikao vya MONUSCO hapo jiji kuu la Minembwe. Jeshi hilo la kitaifa limekata mtandao tangu tarehe ya pili mwezi huyu wa tisa. Hakuna atakayepokea simu na hakuna atakayepiga simu kwa lengo la kukamilisha mradi wa kuangamiza Wanyamulenge na kutekeleza mauaji hayo ya kimbali. Matamshi ya Jenerali Muhima na kiongozi anayeongoza huko Gatobwe ni matamshi ambayo yanaleta picha ya vita ambavyo vitakuwa historia huko nchi ya Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Matamshi hayo huenda yakadumbukiza nchi hiyo katika vita vya mwaka wa 98, vita ambavyo vilikuwa vita ya kihistoria. Wanajeshi hao walionekana wakikaribisha vikosi vya kigaidi, vikosi ambavyo ni mandugu zao wa dhati siku hizi, vikosi kutoka vya kigaidi kutoka Mai Mai, kutoka makabila tofauti, Biloze Bishambuke na vikosi vya kigeni kutoka nchi ya Burundi, wakiwakaribisha kuingia hapa Minembwe kutekeleza mauaji hayo. Vikosi hivyo viliingilia katika vijiji tofauti vikiwemo Kabingo, vikiwemo Irumba na Kivumo. Ndio mahali, ndiyo njia wametumia kuingiza vikosi hivyo ili kutekeleza na kukamilisha mradi wa kuangamiza Wanyamulenge nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu Kusini, milima mirefu huko Minembwe. Vita hivi ni vita ya kisiasa, imepangwa kwa muda mrefu. Hata nchi hiyo ya Kongo na serikali ya Kongo inadanganya mataifa ya kwamba Mnyamulenge ni mtu anayefanyia serikali ya Kongo kazi kwa ngazi za juu, lakini ni uongo mchana wanadanganya, kwa sababu raia wa chini wanaangamizwa na kufanya mauaji ya kimbali, hata na kuwanyanyasa. Wanaonyanyasa raia hao ni wanajeshi wa kitaifa la nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Matamshi ya Jenerali Muhima akisema ya kwamba kuzima ndoto ya Mnyamulenge haiwezi hata ikachukua siku moja ama saa moja. Kiongozi huyu wa kikosi cha wanajeshi kinayowalinda raia huko Kivu Kusini ni mtu ambaye amejulikana kwa matamshi ya kuwalenga Wanyamulenge mara kwa mara. Jenerali mtoto wa radhi Koloneli Bigaiwa huko Katobwe amesema hataki kumuona Mnyamulenge akitembea akiwa hai. Yeye atafurahia kuona Mnyamulenge akiwa sanduku ya maiti asipokuwa hai akitembea. Matamshi haya ni viongozi wa wanajeshi wanaongoza vikosi huko Kivu Kusini, mahali wanatekeleza mauaji kwa kabila ya Wanyamulenge, mauaji ya kimbali na mauaji yamepangwa na wanasiasa ili Wanyamulenge waangamie. Si mara ya kwanza nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na serikali ya Kongo kupanga mashambulizi na kuangamiza Wanyamulenge. Je, watafahuru katika kuangamiza Wanyamulenge ama watafeli ama watahitaji Zimbabwe na Angola mara tena? Katika studio zetu za Imulenga Mateka TV, mimi ni Daudi.